Kwa ushushushu nilioufanya hivi karibuni, kuna ushushushu nimeufanya hivi karibuni, nimegundua kwamba kuna waumini wetu tena Wakatoliki, mbaya zaidi Wakatoliki wanaenda kwa wachungaji kusikiliza neno la Mungu, lakini hawabaki huko huko. Licha ya wale ambao wanahama kabisa, wahama kabisa kwenye dhehebu letu la Katoliki na kuingia kwenye madhehebu mengine hasa ya walokole. Ukiwaacha hao, wapo Wakatoliki ambao wanakwenda kusikiliza neno la Mungu na wanasema mimi nasikiliza neno la Mungu na narudi kwenye kanisa langu Katoliki, siwezi kubaki huko. Anasema kwamba mimi nilichofuata ni neno la Mungu huku, lakini huku vitu vingine hakuna, vitu kama sakramenti hamna, mimi narudi kwenye kanisa langu. Kwa hiyo wanakwenda kusikiliza neno la Mungu, wanarudi kanisani tena na kushiriki kama Wakatoliki kama kawaida. Wapo. Sasa sisi mapadre tusitengeneze nafasi kama hiyo kwa waamini wetu, kwamba yani hawashibi neno la Mungu huku kwetu mpaka wakimbilie kwa walokole au kwa wachungaji kwenda kusikiliza neno. Mapadre wapya, huo ni wajibu ambao inabidi muutilie maanani. Na hata mapadre wa zamani, kweli tunashindwa kuwashibisha waamini wetu mpaka wakimbilie kwenda kusikiliza neno la Mungu kwenye madhehebu mengine? Tutakuwa tunawakosea haki waamini wetu. Pia tunashindwa kuutendea haki upadre wetu.